Simba tumeanza na mchezo wetu kwa sio mzuri. Sawa. Na ni kweli kwa sababu gani? Kuna baadhi ya wachezaji ambao Fadlu aliwamix kwa ajili ya kuwapa nafasi ya kucheza. Kimfano kama Barua, muda mrefu hajacheza. Sawa, na wote vile sio tu mashahidi. Lakini pia mwingine Weso ana takriban mechi ngapi? Kama mechi ya 6 hivi hajacheza. Sawa. Ina maana kwamba hakuwa katika mfumo, lakini amecheza kwa uwezo wake. Mwisho wa siku kwamba Simba mbele tulikuwa hatuonani. Sawa, lakini huku kuna Ducha. Ducha na pia tumeona amepanga mashambulizi lakini ya kawaida sana. Na ndio maana kipindi cha pili kocha Fadlu, kocha makocha, kocha mwenye digrii 5. Sawa, kocha mwenye digrii 5 akasema kwamba hapana, ameona shida, akamtoa Nouma, akamtoa Uchu namba 2, akamtoa nani Barua, na pia akaingiza Mamwamba ambao Mwamba sio katika nchi au Afrika Mashariki na Kati. Sawa, ile ni kwa ajili ya nini? Alishagundua kwamba hawa mashujaa sio wa kufanya nao masiara. Mashujaa wameshapewa mizigo. Mashujaa wameshadanganyika, waliambiwa mechi wakishinda na milioni 100.
Milioni 100.
Sare milioni 50.
Sawa, sare milioni 50. Sasa wewe jiulize, timu ya Mgambo ina hela? Hiyo milioni 100, milioni 50 wameipata wapi?
Kwa zile hela zinatoka wapi?
Si nyuma mwiko ambao za milioni GSM. Jezi zao mvaa GSM G-Boost. Sawa. Na ndio maana kiasi unasema msimu unaofuata bodi ya ligi pamoja na TFF wakae chini watafakari. Mwisho wa siku kuna njia ambazo za soka nchini inaharibika. Yanga ameenda kucheza mechi ya Muungano, sawa, wote ni mashahidi. Sawa, Yanga mpaka anachukua kombe jana hajafikisha goli 5.
Goli za kufunga ile.
Ni goli za kufunga yeye. Goli za kufunga Yanga Africa. Sawa, hazijafika goli ngapi? Goli 5. Amecheza mechi ngapi? Takriban mechi 5.
Mechi tatu tu amecheza.
Mechi tatu.
Mechi tatu.
Tatu, lakini kawaida yake Yanga kila siku. Bora mmenisawazisha. Yanga kila siku mechi moja, mechi ya pili goli zake 5 4. Sawa, lakini kule kwa nini ameshindwa kufunga nyingi? Kwa sababu za msingi. Hakuna jibusti kule.
Kwa watu wote wa kule, timu za kule zote hazidhaminiwi na GSM.
Wallahi mama yangu mwanamke, kule hakuna jibusti, hakuna watu ambao waaminifu katika nchi hii na watu ambao wacha Mungu wanamhofia Mungu kama Wazanzibar. Wale hawadanganyiki kwa fedha, wale hawadanganyiki kwa chochote kule. Na jibusti kule hajaenda.
Lakini kachukua ubingwa.
Amechukua ubingwa. Nielewe sentence yangu. Yanga anaonekana wao wanasema ni bora. Yanga ameenda kucheza kule mechi zake tatu zote hata goli 5 hana. Lakini akirudi hapa akicheza Mashujaa goli zake 5. Maana yake nini? Kwamba huu mchezo TFF na bodi ya ligi msimu ujao wakae chini watafakari. Hii sio haki ya bosi mmoja kudhamini vilabu takriban vitatu, vinne, vitano na sita au saba. Maana yake nini? Tunaleta shida ambayo kama hizi hapa. Huyu Mashujaa ametoka hapa, utaona mechi inafuata akicheza na Prison utakuta Mashujaa anafunga kirahisi. Sio unaelewa vizuri eh? Unajua kwamba huyu Mashujaa au nani? Kwa maana yake nini? Kwamba hii mipango inayoendelea inaleta kuleta hatari ya soka letu katika nchi hii. TFF wasipojiangalia.
Lakini kila mkicheza nyie ndio mnaonekana mnalalamika kwamba GSM anaweka pesa. Kwa nini mnalalamika kila siku?
Sasa nikuulize swali. Nyuma mwiko kabla ligi hawajaanza wana point 48.
Kabla ligi haijaanza.
Kwa nini wa point 48 na ligi haijaanza?
Wamedhamini vilabu vingapi? Vinane. 8 mara 2 ngapi?
Kwani anayedhamini hizi timu zingine ni Yanga au GSM?
Kwani GSM ni nani na Yanga ni nani? Yanga bosi wao ni GSM. Sio madhuri eh? Kwa hiyo kwamba Yanga ilikuwa inapiga omba omba kwa sababu ilikuwa haina bosi. Lakini sasa hivi Yanga amepata bosi GSM ambaye kawekezea mzigo na pia anatendea neema kubwa. Sasa GSM alichokikosea, na siseme amekosea sana kwa sababu ni mfanyabiashara. Sawa, lakini bodi ya ligi na TFF ninaomba sana kwamba msimu kiisha wakae chini watafakari.
Wadau wanauliza kwamba wanasema kwamba kwa nini mnasema Yanga ndio ana GSM anadhamini timu nyingi kwa sababu ni timu ya Yanga. Lakini pia Mashujaa kwa nini hausemi kwamba yuko katika timu ya Mashujaa na anaidhamini Yanga?
Yupo?
Yaani kwamba watu wengi wanasema kwamba GSM ni mshabiki wa Yanga lakini anaidhamini Yanga na timu zingine. Kwa nini pia Mashujaa mnasema GSM anaidhamini? Kwa nini msiseme anadhamini Mashujaa na anadhamini Yanga? Kwa nini lawama sio kwa Yanga tu wakati hata Mashujaa unaweza ukasema?
Tunasema Yanga kwa sababu hebu nielewe ni kidogo. Tunasema Yanga kwa sababu ni Yanga ndio klabu kubwa katika nchi hii. Baada ya Yanga anafuata Simba Sports Club ambayo yeye amechukua mataji mengi. Sawa. Na kila mwaka ni timu ambazo zinagombania ubingwa. Ni timu mbili tu, Simba Sports Club na Yanga ya Afrika. Sawa. Tunamlalamikia Yanga kwa sababu Yanga yeye Mechi zake akikutana na hizo timu ambazo zimewekewa nyuma mwiko, ambazo Jibuti hapa GSM, angalieni matokeo yake, angalieni timu zinavyocheza, kwamba mapishano yao, angalieni, mtapata jibu waandishi wa habari. Sizungumzi kwa ajili ya kusema kwamba ninaichukia Yanga, hapana. Ila nasema kwa sababu wanaharibu soka letu.
Na mmebakiza mechi kama mbili hivi za kiporo. Je, mnaona mkipata nafasi ya kuzitoa zile points ambazo mnazidiwa na Yanga kwa namna hii mliocheza leo?
Kwanza mechi za kipolo sio mbili, tuna mechi tatu zilizobakia. Sawa, hii moja bado mechi tatu ili baada hapo twende kule nchini Morocco. Sawa. Na maana nimesema mwanzo, kwa staili hii ya mpira mechi ya kwanza kabisa tunaiona kipao chetu, hali ilikuwa ni mbaya. Simba tuseme kwetu tulikuwa na hali mbaya. Matokeo yamekuwa ni matokeo ambayo ya usawa na ya unalala umeota unaokota hela unakurupuka hela ziko hizi hapa. Ni sawa na matokeo leo ya Simba Sports Club. Sio mwadhuri, ni matokeo ambayo kila mwana Simba akutarajia. Dakika mwishoni kila mmoja ameshika kichwa. Tukawa tunawaza, je, hapa tukitoka sare maana yake tayari Yanga ameshachukua ubingwa. Sio mwadhuri. Sasa tunafanyaje? Baada ya faulu imefanyika Simba ndio ubingwa. Haya yote yametendeka kwa sababu gani? Ya namna ipi kuona kwa mechi kwa ngumu. Kwa nimesema kwa ugumu wa mechi ya leo tuna Simba, viongozi wa Simba na Fadlu kocha na wachezaji wana kila sababu ya kuwekeza, kutumia nguvu, maarifa na utekelezaji wa kila jambo kuhakikisha kwamba mechi tatu zilizobakia, sawa, wasizichukulie jambo kiepesi. Na tena hata Fadlu asipange pange vile, maana hii ni hatari.
Wadau wa soka wanasema nyie mmewekeza kwa marefali. Naona ni sahihi?
Ubaya ubwela, ubaya ubwela. Na ndio maana msimu ulivyoanza tukasema neno ubaya ubwela. Tulishtuka, sawa. Tulishtuka nini baada ya kuona kwamba GSM anawekeza vilabu vinane, tukasema Allahu Akbar. Huu ni msiba huu. Tunafanyaje? Sawa.
Mkaita ubaya ubwela.
Tukasema hapana, lazima tuweke ubaya ubwela. Maana ubaya ubwela ni nini? Kama wewe unajua kupiga ngumi moja ya kulia, basi tutatumia ngumi ya kushoto. Alafu mwisho wa siku tutakutana msimu kisha nana kwa bingwa.
Kwa hiyo leo kilichofanyika ni ubora wenyewe ambao tulikuwa tunautarajia.
Sio leo tu, sio leo tu, sio leo tu, sio leo tu. Hata mechi za kimataifa mliona ubaya ubwela unafanyika.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana Malaika.